J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bado niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Hapa tunaenda kuongelea kuhusu usajili, tetesi ambazo zinamhusisha Selemani Mwalimu kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao sasa wako kule nchini Misri, Cairo, wakiwa wanajiandaa na msimu unaofuata, nikimaanisha wameweka kambi ya pre-season. Anaenda pale Simba Sports Club, taarifa zikimhusisha ataenda kuisaidia vipi Simba Sports Club, lakini pia changamoto gani ambayo ataenda kukutana nayo. Tunafahamu kwenye kazi yako mpya lazima kutakuwa na changamoto mpya ambayo unaenda kukutana nayo. Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data huyu hapa. Ramadhan MBWADUKE, kwa mara nyingine tena Selemani Mwalimu, tetesi zinamhusisha. Tunasema tetesi kwa sababu bado hajatambulishwa ndani ya Simba Sports Club kama mchezaji wao wa Simba, ila tetesi tunasikia tayari amejiunga na Simba Sports Club akitokea kule Wydad Athletic Club. Ataenda kuisaidia vipi Simba katika majukumu yake mapya, lakini pia tutaenda kuangalia changamoto ambazo tunakutana nazo. Unajua Simba ni timu kubwa.
Selemani Mwalimu, tetesi hata mimi nimezisikia, kama kweli inakuwa hivyo, maana inaelezwa ndivyo iko hivyo, bado tu tambulisho rasmi. Ni addition, ni nyongeza muhimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao 2025 2026 kwa sababu kadhaa. Mojawapo ni juu ya ukweli kwamba Selemani Mwalimu kutoka katika ligi kuu ya Morocco, kutoka Wydad Casablanca anapotoa Simba ni kama foreigner, ni kama mgeni anayetoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni kijana wa Moshi Kilimanjaro, ni Mtanzania. Kwa hiyo Simba wananufaika na kijana kutoka nje ya nchi, lakini ni Mtanzania. Hilo nao huwezi kuacha, kwa sababu kuwa na mchezaji wa kigeni mwisho idadi ni wachezaji 12. Kwa hiyo unapata mchezaji material ya kigeni yenye uwezo wa kiwango cha juu, lakini kijana wa Moshi Tanzania upo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, sababu mgeni kuna gharama zake, kuna kuwalipia vibali, lakini kuna vibali vya kuishi nchini, kuna vibali vya kazi, kuna gharama ni kubwa kama unavyojua. Lakini hilo jambo dogo. Lakini kwenye eneo la kuchezea, Mwalimu ana kiwango cha juu, ana ubora wa hali ya juu, ameuonyesha katika mechi ambazo alicheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu uliomalizika alikuwepo katika klabu ya Fountain Gate, lakini akiwa Wydad ameonyesha kiwango kizuri pia katika dakika alizopata kucheza kwenye ligi kuu ya Morocco Botola, lakini pia hasa kwenye michuano ya club ya FIFA ya klabu ya michuano ya klabu ya FIFA ya dunia iliyofanyika kule Marekani. Selemani Mwalimu kama alimvutia kocha Rulani Mokwena, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, ambaye amekuwa na jicho la kuweza kuona wenye vipaji, akifundisha Mamelodi Sundowns iliyojaa vipaji kina Mudau, kina Peter Shalulile, lakini kwenye mradi wake alipokwenda Wydad, ingawa hayupo tena, miongoni mwa nyota aliovutiwa nao akiamini watamfikisha mbali ni pamoja na Selemani Mwalimu. Hiyo yatosha kuwa ni ujumbe. Lakini Simba wana ukwasi, wana fedha za kuweza kumpata mchezaji kama Selemani Mwalimu, kumtoa katika ligi ya pili kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, anakumleta katika ligi ya tano kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Nazungumzia ligi kuu ya Morocco Botola kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara juu ya viwango vyao vya ubora kwenye CAF. Lazima uwe na fedha Babu Ali. Huwezi kupata mchezaji kutoka Morocco, kutoka Wydad umlete Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama hauko vizuri kifedha. Lakini kwenye viwango Simba ni ya tano kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Al Ahly, ikizidiwa tu na Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na RS Berkane. Wydad ni ya nane nafikiri, kwa sababu baada ya Simba ya tano kwa ubora inayofuatia ni Pyramids ambayo ni ya sita. Baada ya hapo inayofuatia ni Zamalek ya saba, halafu naikuta Wydad ya nane. Kwa hiyo kwenye level ya klabu kwa ubora kwa viwango vya CAF amepiga hatua akitua Simba. Nilikuwa najaribu kueleza swali lako la kwa nini. Tukizama ndani zaidi kwenye ubora, Selemani Mwalimu kwanza kwenye rekodi za CAF, kanzidata yao, yeye ni bado kijana mdogo, ni around miaka 20. Kwa hiyo ina maana ana uwezo kutumika kwa muda mrefu. Lakini katika ligi kuu Tanzania bara alidhihirisha ubora wake. Fountain Gate tunakumbuka vizuri, ligi imekamilika yenyewe imemaliza nafasi ya tatu kutoka mkiani. Yaani baada ya kuna Ken Gold, kuna Kagera Sugar, alafu Fountain Gate. Haikufanya vizuri. Fountain Gate wakati Mwalimu akiwepo, wakiwa chini ya Mwalimu Mohamed Muya, ilikuwa inaonekana tishio kwenye eneo la ushambuliaji. Tatizo lao lilikuwa kwenye kuruhusu. Kuna kipindi kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara Fountain Gate walikuwa miongoni mwa timu 4 za juu kwenye msimamo. Kuna kipindi walifunga mabao 20, wameruhusu mabao 20, kuonyesha walikuwa wazuri sana kwenye kushambulia. Labda changamoto ilikuwa nyuma kwenye kuzuia. Sasa kwenye kushambulia huku unamkuta kuna Selemani Mwalimu. Wenzake alikuwa nani? Alikuwa Salum Kihimbwa. Wenzake alikuwa nani? Alikuwa Dickson Ambundo, alikuwa vile vile William Edgar, kulikuwepo na Kulandana, kulikuwepo na Balkasim ambaye baadaye alikwenda Pamba Jiji. Yeye katika ligi kuu Tanzania bara akiwa na Fountain Gate alicheza mechi 11 tu Babu Ali, lakini impact yake ilikuwa kubwa, athari zake, akawa gumzo nchini katika mechi 11 tu alizocheza. Tena hakucheza dakika zote, maana mechi 11 tunatarajia ziwe dakika 990. Yeye alicheza dakika 837. Kwenye kucheza kwake alipiga mashuti 18, 9 alilenga shabaha, akafunga mabao 6, akatoa assist 1, akachangia mabao 7. Kumbuka kufunga mabao 6 baada ya kupiga mashuti 18 unapata goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 33.3333, maana unachukua mabao 6 chini 18 zidisha kwa 100. Ni uwezo wa juu wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goal conversion rate wa Selemani Mwalimu. Lakini GPM tunasema goals per match, kitendo cha kucheza mechi 11 kufunga mabao 6, goals per match 6 ya 11 ambao utapata 0.54. Babu Ali na watazamaji wako, kipimo kimojawapo cha kujua mchezaji wa eneo la ushambuliaji kama ni mzuri au wa kawaida, tunaangalia vipo vingi. Kimojawapo ni juu ya anavyofunga mabao kwa idadi ya mechi, ndio tunaita GPM, goals per match. Ukipata 0.5 anaitwa mshambuliaji bora, ukipata 0.75 kwenda juu anaitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Yeye 0.54 ni mshambuliaji bora akiwa Fountain Gate, timu ilionekana ya kawaida, si ndio? Lakini yeye akifanya kwa kiwango hicho na cheza yake, so unaona alikuwa ni kwenye kucheza kwenye hao nilitoka kuwataja, William Edgar anachukua upande mmoja, upande mwingine Dickson Ambundo, kuna Kiimbo upande mwingine, au yeye anakuwa kwa mbele. Walikuwa wakipishana sana nafasi, hakuwa mshambuliaji kinara pase. Kuna wakati yeye anakuwa anatokea pembeni, William Edgar yuko pale mbele. Kuna wakati Kiimbwa Salum anakuwa mbele, yeye anakuwa pembeni. Kuna wakati yeye yuko mbele, Dickson Ambundo yuko pembeni, wanapishana sana, lakini bado akaleta madhara hayo. Lakini hiyo haitoshi, kufunga kwake mabao 6, assist 1, Fountain Gate mpaka msimu unakamilika walifunga mabao 32 tu. Kumbuka yeye kacheza mechi 11 kati ya mechi 30, kacheza dakika 837 kati ya dakika 2700 alizocheza Fountain Gate, kwa sababu alikuja kuondoka. Kuna kipindi alisumbuliwa na injury kidogo, baadaye alipopona Wydad wakampitia. Kwa Fountain Gate wakizungumza juu ya athari za wao kwa nini wamemaliza kwenye playoff katika ligi Tanzania bara msimu uliomalizika, huwezi ukaacha kutaja juu ya kumkosa Selemani Mwalimu, kwa sababu yeye combination yao na wao waliotoka kuwataja ilikuwa wanafanya Fountain Gate wako tishio sana. Sasa kwenda kwake Wydad kwenye Botola alifanikiwa kucheza mechi 3. Alicheza kwa dakika 42. Hakucheza sana kwa sababu tunajua mpaka anakwenda mpaka anaanza kupata nafasi, yani ligi ilikuwa inaelekea ukingoni. Lakini kwenye kombe la dunia la FIFA ambalo kwa mara ya kwanza FIFA michuano hii ilihusisha timu 32 kutoka katika mabara mashirikisho yote wanachama wa FIFA duniani. Inamaanisha ukishasema FIFA ni duniani, inamaanisha CAF, AFC, inamaanisha CONCACAF, inamaanisha CONMEBOL, tunamaanisha OFC, tunamaanisha UEFA. Wydad walikuwa ni miongoni mwa wawakilishi wa Afrika kwenye kombe la dunia. Katika wachezaji wake nyota, yeye alikuwemo. Alikuwepo pia Stephane Aziz Ki tunatambua, na wachezaji wengine. Sasa mechi yao ya kwanza walicheza na Man City ya Pep Guardiola, yeye alikuwemo ingawa hakucheza, alikuwa benchi. Walifungwa 2-0 wakiwa na kocha Ben Hashem wakati huo, kwa sababu Rulani Mokwena alishapewa thank you na Wydad. Lakini mechi inayofuata walicheza na Juve, walipigwa 4-1. Bao lao alifunga Cassius Mailula. Yeye aliingia kipindi cha pili akacheza dakika zote 45 baada ya kutoka kwa Bart Maya kama nakumbuka vizuri. Katika kucheza kwake na mechi nyingine tena walicheza na Al Ain ambao walifungwa 2-1. Selemani Mwalimu alicheza. Kwa ujumla mechi zote za kombe la dunia Wydad ikishiriki kwenye mechi 3, yeye alicheza mechi 2 dakika 73. Aligusa mpira mara 28, akatoa pasi 10, zimefika 9, ufanisi wa asilimia 90. Lakini sio hilo tu, alipiga mashuti 4, moja on target. Sio hilo tu, Selemani Mwalimu katika mechi hiyo miongoni mwa vitu vikubwa alivyoonyesha na ubora wake ni juu ya dribbling skills, uwezo wa kukokota mipira. Alikokota mpira mara 5, hakuna mchezaji yeyote wa Al Ain wala wa Juve aliyeweza kumzuia asifanikishe mpango wake wa kuokota mpira. Nimejaribu kutaja baadhi ya small small details ambazo alizionyesha katika michuano ya kombe la dunia. Simba ataisaidia nini? Akitoa Simba chini ya kocha Fadlu Davids, mfumo wake mara nyingi wa kucheza huwa na baada ya golikipa ana walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Ingawa hunyumbulika kulingana na mahitaji ya mechi, mwenendo wa mechi, mahitaji ya mpinzani, anakujaje mpinzani. Unavyokuja ndivyo anavyokuendea, lakini mfumo mama ni baada ya kipa ni 4, yani ni 4 2 3 1. Mwalimu anaweza kucheza kutokea kulia, kutokea kushoto, kutokea kati kama nyuma ya mshambuliaji kinara. Mwalimu anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara. Pote hapa, amua wewe kocha Babu Ali, kama wewe ndo Fadlu Davids. Mpange nyuma awe second striker nyuma ya mshambuliaji kinara, sawa. Mpange atoke kulia, sawa. Atoke kushoto kule anakotokea mara nyingi kwenye makaratasi Mpanzu, sawa. Awe pale mbele pale kwa Jonathan Sowah, kwa Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, sawa. Kote huko anaweza kukupa kitu, guu lake yenye nguvu zaidi la kulia. Uwezo wa kupokea mipira, kupiga chenga, mashuti na kuliona lango kwa uwezo wastani wa 50% wa mashuti yake ni ushahidi juu ya uwezo wake. Kwa mfano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita nimekwambia mashuti 18, 9 yamelenga shabaha. Maana 50% ya mashuti yake yanalenga shabaha. Sasa maana yake kwa kocha Fadlu Davids anakwenda kuongeza kwenye pool ya washambuliaji wake kama atatua, kwa sababu ana uwezo wa kucheza hapa pote na bado akaleta madhara kwa wapinzani. Kumbuka Simba msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara huu uliomalizika, miongoni mwa changamoto zao ilikuwa ni pamoja na kutumia nafasi wanazozitengeneza wao wenyewe. Yaani Simba kutokea nyuma, kati, muda mwingi wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja, wanamsuffocate mpinzani, wanamfanya ile kitu tunasema kuwafanya wawe under the cosh. Yaani kama mwafunika na blanketi, hawapumui, mnawabana muda wote. Nafasi za kufunga walikuwa hatumii kwa usahihi Simba, tunaweza kusema hivyo kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwenye ligi kuu Simba walipata nafasi wakapiga mashuti 320. 183 walilenga shabaha, wakafunga mabao 69. Si haba. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwa kufunga mabao 69 baada ya kupiga mashuti 320 ni around 22%. Yaani kwa lugha nyingine, kwenye nafasi 100 Simba anafunga mabao 22. Alafu 78 zote inapotea. Kwenye kombe la shirikisho ndio ilikuwa mbaya zaidi Simba. Ndio walifika fainali wakacheza dhidi ya RS Berkane, wakafungwa matokeo ya jumla 3-1 baada ya sare ya 1-1 New Amaan Complex, mechi ya nyumbani. Ugenini kule Morocco alifungwa 2-0. Lakini ile mechi tu kwa mfano dhidi ya RS Berkane, Simba alipiga mashuti 16. 9 Morocco hawakupiga shuti hata moja lolenga shabaha. Zanzibar New Amaan Complex Simba alipiga mashuti 7, moja on target la Joshua Budo Mutale ndo goli lenyewe. Kwa mashuti 16 walifunga goli moja. Maana yake ni nini? Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa 7%. 7, yani katika wastani mashuti 100, mashuti 93 yanapotea. Maana yake Simba inateza nafasi, funga basi ndo tatizo. Haya, kwa ujumla kwenye michuano ya kombe la shirikisho ili tumezungumza mara kadhaa, mimi nimesema mara kadhaa, Simba ndo iliongoza kufika kwa opponents, kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga kuliko timu zote 16, amini kuliko timu zote nyingine 15 zilizofuzu hatua ya makundi mpaka fainali kombe la shirikisho. Lakini sio hilo. Chukua na timu nyingine zote mpaka ligi ya mabingwa. Yaani michuano ya CAF ya klabu msimu uliomalizika 24-25, timu iliongoza kupiga mashuti mengi ni Simba, mashuti 180, wastani wa kupiga mashuti 15 kila mechi. Kwa kuanzia hatua ya makundi, robo finali mechi mbili, nusu finali mechi mbili, finali mechi mbili, jumla mashuti 180, wakafunga magoli 12. Maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa 7%. Sasa huyu mwalimu nimekuambia uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao 33%. Kwa hiyo kwenye makaratasi kinadharia, akitua anakwenda kwa address kushughulikia tatizo hili endapo ataendeleza ubora wake kama alionyesha katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia uzoefu kucheza kombe la dunia na Juve, Al Ain kutoka katika ligi kuu ya Morocco Botola, maana yake Simba wanampata mzoefu, kijana mdogo lakini mzoefu wa kuongeza kitu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo wanakwenda kushiriki kwa msimu 2025 2026. Simba panapo majaliwa kwenye utaratibu wa CAF, kwenye viwango vya ubora, timu zote kwenye viwango vya ubora zile za juu zikifuzu hatua ya makundi. Pia wenyewe Simba wakafuzu hatua ya makundi, probably upo uwezekano wakakutana na kwanza wao watakuwa poti tu. Ndo najaribu kukudhihirishia kwa nini mchezaji kama Selemani Mwalimu mwenye uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao na uzoefu alioupata katika kombe la dunia anaweza kaongeza kitu. Watakuwa poti tu panapo majaliwa, kama msisitizo wale wote kwenye viwango vya ubora kwa mtiririko kama ulivyo, nao watafuzu hatua ya makundi. Poti 1 anaweza kawa sio, anaweza Kama akifuzu, yes, tunasema anaweza kwa sababu akifuzu hatua ya makundi, Al Ahly, Mamelodi, Esperance, RS Berkane, mmoja atakuwa mpinzani wa Simba. Maana yake akiwa poti 2 lazima mmoja atoke poti 1. Kwenye poti 2 atanusurika kwa kutopangwa na Al Hilal Omdurman, Pyramids, Yanga. Kama nao wakifuzu hatua ya makundi, nasisitiza kila mara, endapo wote wanao watafuzu hatua ya makundi. Lakini poti 3 kama nao wakifuzu, anaweza kapangwa na Orlando Pirates, anaweza kapangwa na FAR Rabat, anaweza kapangwa na Petro Atletico ya Angola kama zitafuzu hatua ya makundi. Poti 3 anaweza kapangwa na moja wapo MC Alger, ambayo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika MC Alger ilimaliza ya pili kwenye kundi la A, walienda robo finali, waliongoza Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo sio timu nyepesi. Halafu Orlando alikuwa wana nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 2024-25. Petro Atletico tunawafahamu wako vizuri. Lakini FAR Rabat wako vizuri. Wengine ni sahau kutajia ni ASEC Mimosas. Wanaweza wakawa katika poti 3 endapo nao watafuzu hatua ya makundi. Hizi ni nadhari kama wote watafuzu na Simba nao wakafuzu. Hawa wapinzani mwaonaje? Wote wakali. Kumbuka zinazofuzu kwenda hatua ya robo finali ni timu mbili. Mfano kwenye kundi yupo Simba, mfano yupo Mamelodi, yupo Orlando, yupo MC Alger. Lazima uwe na kikosi imara. Kikosi imara, haishangazi kuona mchezaji kama Selemani Mwalimu akihusishwa na timu imara kama Simba ambao ni namba 5 kwa ubora barani Afrika, ili aiwezeshe kuwa na silaha bora dhidi ya wapinzani wakali tuliotoka kuwataja katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Simba wana ukame wa mataji makubwa ya nchini. Ligi Kuu Tanzania Bara wana misimu minne mfululizo hawajawahi kutoa ubingwa. Mbaya zaidi wanaotoa ni watani zao wa jadi Yanga. Kombe la shirikisho la benki CRDB Simba hawajawahi kulitwaa misimu minne mfululizo. Mbaya zaidi wanaotoa watani zao wa jadi Yanga. Ili kupindua meza, kurejesha furaha na burudani kwa wanasimba, lazima kuwa na kikosi bora. Chini ya kocha Fadlu Davids, Simba wameonyesha ubora wa hali ya juu katika michuano mbalimbali walioshiriki msimu uliomalizika, ikiwamo kufika fainali kombe la shirikisho. Sasa ni wajibu wa management, uongozi wa Simba kuunga mkono benchi la ufundi kwa kumletea wachezaji bora. Tumeshaona amekuja kina Alassane Maodo Kante tayari, kuna kina Jonathan Sowah, kuna kina Rushine De Reuck, kina Neo Maema wanatajwa kwamba bado utambulisho tu, na wengineo wa kutosha ndani ya kikosi. Selemani Mwalimu akitua, manake anakwenda kuongeza idadi ya wachezaji bora ndani ya Simba ili kutimiza mpango kazi wa kocha Fadlu Davids, ili kuwapa furaha na Simba, kuwapa furaha na Msimbazi, kuwapa furaha Tanzania watakaposhiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mzee wa data Ramadhan MBWADUKE anaenda kukutana na changamoto gani pale Simba?
Changamoto yeye anaweza kuzipata na Simba anaweza kuzipata kwake. Changamoto mojawapo kubwa ni kwamba yes, anatoka Wydad kwa mfano, kama anatambulishwa rasmi. Si ameshiriki kombe la dunia? Si alifanya vizuri sana akiwa na Singida Black Stars, amini Fountain Gate, akiwa miongoni mwa nyota na wenzake wale wanatoka kuwataja kina Ambundo, kina William Edgar, akina Kiimbwa, kina Balkasim, akina Kulandana. Sasa Simba pale anakuta mastaa zaidi, yani kama yeye. Kwa sababu hizi nafasi anazocheza, hebu fikiria kwa mfano. Fadlu Davids kaamua tu, hebu kijana wangu, hebu tokea kulia basi. Kulia anamkuta Kibu Dennis Prosper, hapo vipi? Pepesi hapo. Lakini eneo hilo anaweza kucheza Joshua Budo Mutale, sio? Kushoto Toba Elie Mpanzu Kibisawala, hapo vipi? Mchezaji aliongoza katika michuano ya CAF shots per match, tunazungumza shots per match, kupiga mashuti kwa mechi ni Elie Mpanzu katika wachezaji wote zaidi ya 300 katika kombe la shirikisho, timu zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho, kuanzia hatua ya makundi, robo finali, nusu finali, finali. Mpanzu amecheza mechi 9 tu ndani ya Simba baada ya kujiunga katika dirisha dogo, lakini mechi hizo 9 kati ya 12 yeye za kuanzia hatua ya makundi, yeye ndio alikuwa anapiga mashuti mengi zaidi, wastani wa 3.4 kwa mechi 9, ni around mashuti 31. Mpanzu ndo anatokea mwalimu Fadlu Davids akiamua mpange mwalimu, maana Fadlu Davids naye ni mwalimu. Mwalimu Fadlu Davids akiamua mpange mwalimu kutokea upande wa kushoto, maanake Mpanzu atoke huko. Kama si hivyo amlete kati ambako pia anacheza vizuri. Hapa kati anaokuta mmoja wapo ni pamoja na Jean Shaua. Ha, ni kazi rahisi hiyo. Jean Ahoua ndio top scorer katika ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yeye ndo anashiriki kwa mara ya kwanza, ananyanyasa vya kutosha. Anafunga mabao 16, anatoa assist 9. Ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wote katika ligi kuu Tanzania bara. Yaani katoa nafasi ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki aliyekuwa Yanga katika kuattempt kufanya majaribio ya kufunga. Alipiga mashuti 72.
Umeshaona? Akafunga yale mabao baada ya mashuti 42 kulenga shabaha. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho Simba imefika fainali. Mechi 12 alicheza zote. Katika kucheza kwake Jean Ahoua kafunga mabao matatu, assist 2, kachangia mabao matano katika mabao 12 waliofunga Simba. Jean Ahoua katoa babwali. Kuna kitu inaitwa key passes. Key pass, key pass. Key pass kwa watazamaji wako kuwatambulisha ni kuwaelezea. Ni pasi ambayo unayempigia anapiga shuti la kulenga shabaha. Akifunga haitwi key pass, inaitwa assist. Sawa? Akipiga nje haitwi key pass. Ila akipiga kulenga shabaha, yani shot on target, inaitwa key pass. Jean Ahoua ndiye mchezaji aliongoza kwa key passes katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika huu msimu uliomalizika. Katika hizi mechi 12 alizocheza, kabla ya mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane ile ya Zanzibar ya pili, maana ya kwanza ile ya Morocco nimejumuisha. Yaani nazungumzia kabla ya mechi iliyochezwa New Amaan Complex, alikuwa ametoa key passes 27. Si unaelewa vizuri? Key passes 27 maana yake hapa hujahesabu aliyopiga yeye mashuti ya kulenga shabaha akafunga mabao matatu. Simba msimu mzima kwenye kombe la shirikisho ilipiga mashuti 180, nimekwambia. Yaliyolenga shabaha yalikuwa ni mashuti 47, 46. Yeye kwa kuwapa wenzake wapige mashuti ya kulenga shabaha kabla ya mechi ile ya pili kwa New Amaan Complex alikuwa ametoa key pass 27. Kwa ujumla ni 27, kwa sababu hata mechi ile goli aliyefunga alikuwa ni Mpanzu, sio? Amini alikuwa Joshua Budo Mutale. Assist alitoa nani? Joshua. Manake ile nayo ni shuti la kulenga shabaha, lakini hatuhesabu kwamba ni key pass, ile ni assist. Kwa lugha nyingine, sina haja ya kusema kabla ya fainali. Hapa tuweke sawa. Michuano mizima katoa key pass 27. Kwa sababu key pass nasisitiza ni ile pasi unaotoa anayepiga shuti linalenga shabaha, sio goli. Likiwa goli ni assist, likitoka nje sio key pass. Kwa hiyo katika mashuti waliopiga Simba takriban 46 ya kulenga shabaha, 27 ametokana na pasi zake, afu naye mwenyewe naye yumo ndani yake wakati anafunga mabao matatu. Umeshaelewa vizuri? Hapa nilikuwa najaribu kueleza kwamba ni changamoto kwa Selemani Mwalimu, kwamba mwalimu amchomoe kama yeye anatokea kucheza kati, ni kazi rahisi hiyo. Lakini mwalimu anaweza kucheza kama central striker, mshambuliaji kinara katika mfumo wa Simba. Mara kwa mara anatumia mshambuliaji mmoja, lakini baadhi ya nyakati mwalimu anatumia washambuliaji wawili katika 4-4-2, 3-5-2, inawezesha washambuliaji wawili. Pale mbele unazungumzia nafasi anayocheza Leonel Ateba Mbida aliyemaliza ligi akiwa na mabao 13, ingawa 6 ni mikwaju ya penalty. Ni sehemu anacheza Steven Desse Mukwala, kafunga mabao 13, hakuna la mkwaju wa penalty katika ligi. Lakini unazungumzia nafasi ambayo ametambulishwa rasmi tayari Jonathan Sowah, mzoefu katika ligi ya mabingwa, alishacheza akiwa na Medeama kama unakumbuka vizuri, alishawahi kuidhuru Yanga kwa sababu walikuwa kundi moja na Yanga, walikuwa na timu nyingine waliokuwa nayo ni pamoja na Al Ahly, CR Belouizdad kama unakumbuka vizuri. Kwenye ligi Jonathan Sowah, mchezaji wa mshambuliaji kimataifa kutoka Ghana, akitokea katika ligi kuu ya Libya, ametoa Singida Black Stars katika mzunguko wa pili wa ligi kuu. Akacheza mechi 14 tu kati ya mechi 30. Akacheza dakika 1124 kati ya dakika 2700 za msimu mzima. Lakini alipiga mashuti 32. 16 on target, maana shooting accuracy ni 50%. Ambayo ni kama mwalimu. Mwalimu alipiga mashuti 18, 9 on target. Yeye alipiga mashuti 32, 16 on target. Sababu yeye kacheza mechi nyingi pia 14, mwalimu kacheza mechi 11. Yeye kacheza dakika 1124, mwalimu kacheza dakika 837. Sowah kafunga mabao 13, mawili ya mikwaju ya penalty. Mabao 13 katika mechi 14, ile tunaita GPM, goals per match. Natoka kuelezea kwamba ni uwezo wa yani unapima kipimo kimojawapo cha kwamba mshambuliaji ni ubora wake ukoje, unachukua goal, mabao aliyofunga gawanye kwa idadi ya mechi. Ukipata 0.5 tunaita mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 tunaita mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Not, haijalishi ni michuano ipi. Maana uzito wa michuano hilo ni swali lingine. Tunazungumzia tafsiri ya namba. Jonathan Sowah kafunga mabao 13 katika mechi 14. Ukichukua 13 gawanya kwa 14 unapata 0.93. Yaani ni kiwango cha juu kinapita ile minimum thresholds. Kipimo cha chini cha kuitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia ni 0.75. Yeye ana 0.93. Yani goals per match GPM upo Selemani Mwalimu ni 0.54 kwa sababu alifunga mabao 6 katika mechi 11. Kwa hiyo inabidi Jonathan Sowah yeye akiwekwa mbele pale, miongoni mwa waathirika ni Jonathan Sowah, apelekwe pembeni au asicheze katika hiyo mechi. Kwa hiyo changamoto kwake ni pamoja na ukweli kwamba yeye ni mkali, ni bora sana, tumetoka kumwelezea, lakini Simba imebahatika kuwa na wachezaji bora pia katika maeneo ambayo yeye hucheza. Kwa hiyo lazima apambane kutoka kwake Morocco, kucheza kwake kombe la dunia, kucheza dhidi ya Juve, kucheza dhidi ya Al Ain kwenye michuano ya FIFA kule Marekani, haimuhakikishii kwamba yeye atakuwa kirahisi kabisa, just like, it's like tuseme walk over, anapata tu nafasi. Haiko rahisi kihivyo, ambayo hiyo ni changamoto kwake, kwa sababu pengine matarajio awe star kama alivyokuwa Fountain Gate. Simba anaweza akawa star, lakini lazima ajitume kwa sababu kuna alternatives kama nilivyotoka kuelezea juu ya wachezaji waliopo. Lakini jambo lingine, changamoto kwake ni pressure. Akiwa nchini kwenye ligi kuu, cheza Fountain Gate, ndiyo kule kwa raha Fountain Gate na mashabiki kuna pressure, pressure ya mipango ya timu, pressure ya mashabiki, lakini pressure kwa wekundu wa Msimbazi Simba lo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima ajiandae kwamba mchezaji yeyote ukiwa Simba au klabu nyingine yoyote kubwa duniani, shinikizo lipo siku zote, kwa sababu wao wanataka washinde, washinde, washinde. Sare huwa ni tatizo, mkifungwa vikao, umeshaona nongwa ziko za hali ya juu kwa mashabiki wa Simba, lakini sio Simba tu, nasisitiza klabu zote kubwa duniani. Yani nenda nongwa za Man U sio za kitoto, nongwa za Real Madrid, Barcelona, Yanga, kila timu ina pressure, lakini kwenye Simba kutakuwa na pressure zaidi, lazima ajiandae. Lakini kingine, alikotoka huko, kutoka Wydad, kutoka kwenye kombe la dunia, yatosha kwake pia kwa pressure, kwa sababu matarajio yatakuwa makubwa zaidi kwake kwa kuona kile alichokifanya akiwa Fountain Gate, akiwa pia Marekani kama nilivyotoka kueleza. Lakini naamini ana mambo mengi mazuri pengine kuliko hizi changamoto, na akisimama imara, lakini kwa kuungwa mkono na benchi la ufundi chini ya Fadlu Davids na management na wanasimba wengine kwa ujumla, kuhakikisha hizo changamoto hazimkwazi, badala yake anaonyesha talanta yake pindi atakapotua na kutambulishwa rasmi, awe na msaada kwa Simba kutimiza mipango yake kwa msimu 2025 2026. Naona kana kwamba Babu Ali umeniuliza changamoto, nimejaribu kufafanua baadhi, maana zipo nyingi haziwezi kuisha, lakini mengi ni chanya, mengi mazuri pengine kuliko hizo changamoto kadri nionavyo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.